Ni kwamba ni machozi ya furaha kwa familia moja katika eneo la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, baada ya mwana wao aliyepotea miaka 16 iliyopita kurejea nyumbani. Kijana huyo ambaye sasa ana umri wa miaka 18 aliripotiwa kutekwa nyara akiwa na umri wa miaka 2 na mwanamke mmoja kutoka Uganda.
Dennis Kiplagat alitekwa nyara na mwanamke kutoka Uganda ambaye alifahamika kwa jina Justine Chepkurei na ambaye alimsailisha. Kiplagat anasema walitorokea eneo la Busoga ambako aliishi na mwanamke huyo kwa miaka 5 kabla ya kuanza kufanya kazi katika shamba la majani chai.
Nikakaa na yeye tangu nilikuwa mdogo, sikuwa hata naelewa ni yeye si mama yangu. Tukakaa, iko askari ile ilikuwa jirani. Akaniambia siku moja tulikuwa shamba, akaniambia we si hii mama hakuwa anakuzaa wewe, we alikuibiwa Kipsigis.
Hata hivyo, hali ilibadilika baada ya mwanamke huyo kuhusika kwenye ajali ya barabarani na kuaga dunia. Jamaa wa mwanamke huyo walimfukuza nyumbani ili kumzuia kumrithi mwenda zake. Kiplagat alinusuriwa na mzee wa kijiji ambaye alitoa taarifa yake kwenye kituo cha polisi cha Moi's Bridge.
Mother, he describes the mother as a lady with some growth on her front face, and the father a brown man. From what the young man is telling us, if he was 5 years then, the period must have been around 2008 or 2009.
Wazazi wake hawangeweza kuficha furaha waliokuwa nayo baada ya kurejea kwa mwana aliyepotea.
Alipotea for 13 years na nimepata, ninashukuru Mungu. Niko na furaha juu ameniondolea machozi. Mungu ameniondolea machozi tangu siku hiyo mpaka wa leo, bado ninamshughulikia Mungu.
Frederick Mwoki, Kurunzi Mashinani.
Ni furaha iliyoje kwa familia hiyo, na tunatumai kwamba furaha hiyo pia itaenezwa kwa wazazi wengine humu nchini ambao pia watoto wao hawajulikani waliko. Washikadau.